Ni kilio sana, sababu Mr. Speaker, Mr. Steve ana address hapa na honorable member pale anafanya kejeli. Mwenyezi Mungu kama unasikia, Mwenyezi Mungu kama unasikia kilio ya wananchi na mbunge yako hapa analeta kicheko, hatumlaani, lakini mwenyewe ndio unajua chenye kinaenda kufanyika. Heri yeye tusikie yake kesho. Sasa tujamlaani, lakini kilio ya binadamu Mwenyezi Mungu anasikia. Mr. Speaker, sir, ningependa kusema maneno ya Rais Mheshimiwa William Ruto anavyoendesha nchi. Mheshimiwa William Ruto, wewe ni kijana ya maskini, wewe ni muuza kuku, wewe ni hustler. Mheshimiwa Rais, kijana kama Gaucho, kijana mwenye hata hana nyuma wala mbele wala hajui usiku wala hajui mchana, ni aibu sana kuhangaisha kijana kama huyo, kijana mwenye hana mtu wa kumtetea. Angelikuwa na uwezo kama Mheshimiwa Uhuru Kenyatta wakati alikimbilia kijana yake akamtetea, angeenda kumtetea. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, wachana huyu kijana, ni mnyonge, ni chokora, ndio anainuka, ndio ni kama uyoga yenye inatoka kwenye mchanga. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima kuu, wachana na hao wanyonge, deal na wale wakubwa wenyewe, ng'ang'ana nao vile ulisema nitang'ang'ana na nyinyi matajiri wenye wanajiweza mabwenyenye, wakina Uhuru Kenyatta na wale wengine, hata Mheshimiwa Raila Odinga muendee kama ni mwanaume. Mnaenda kukamata Mheshimiwa Babu Owino, mnajifanya hamuoni Mheshimiwa Raila Odinga. Mnaenda kukamata wanyonge, afadhali wanakamata Babu Owino. Babu Owino ni kinara, na by the way mnamjenga sasa Babu Owino. Hata Mheshimiwa Raila akitoka saa hii aseme ya kwamba nimewachana na siasa, Babu Owino mmemjenga na mmemjenga kabisa kabisa. By the way, mnacheza na Mheshimiwa Raila Odinga, lakini Babu Owino kiende kiende. Mimi chenye nakuambia Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa, Rais wa Bunge la Wananchi Gaucho, sisi hatuna uwezo. Hata mimi sijui Nairobi, najua Mukuru kwa Njenga hapa peke yake na ndugu yangu huyu mwenye onono naangaliana na yeye. Wachana na Gaucho, wachana na maskini hawa. Wewe sisi maskini ndio tulikuweka pale, maskini atusaidie. Kumbe unaweka mtu mwenye atakukula. Hata tuna regret. Mr. Speaker sir, Honorable member ametoka hapa amesema ya kwamba watu wa makanisa wana regret. Wameweka vichwa zao kwenye mchanga saa hii. Wanaongea wakiangalia huku nyuma, anaweza kuwa anatuona ama nini. Thank you Mr. Speaker sir.